Shalom tena mtu wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Bwana. Leo natamani tuzungumzie milango ambayo jini mahaba huwa anapitia. Chochote kile ambacho kinaingia kwenye maisha ya mtu lazima kiingie kupitia kwenye mlango. Na tuangalie milango ambayo majini mahaba huwa yanapitia. Mlango wa kwanza ni kuangalia video za ngono au pornography. Watu wengi sana wamenaswa na huo ndio mlango mkubwa sana ambao adui wanautumia kupenyesha hizo roho za majini mahaba. Labda nikwambie kitu kimoja. Principle ya ulimwengu wa roho, chochote unachokitazama na kikakaa kwenye ufahamu wako, tambua kabisa huwa kinakuwa na nguvu ya kukuingia wewe. Na ndio maana hata wale pia wanao act video za ngono sio watu wa kawaida. Yaani wana roho za kipepo ndani yao, wana roho za jini mahaba ndani yao, kwa sababu nyuma ya kamera kunakuwa kuna watu wengi ambao wanaangalia kile kitendo kinachoendelea, na wale wanakuwa na confidence kubwa tu ya kuendelea kufanya vile vitu pale uko kamera zinawaangalia, lakini pia wanajua kabisa mwisho wa siku hizo video zitaenda kwenye jamii, lakini don't care. Ndio ujue kabisa hao watu sio watu wa kawaida, ndani yao kuna roho ambazo zinatenda kazi. Kwa hiyo na wewe unavyowafuatilia wale watu, unavyoangalia, ile hali ikishaingia tu kwenye ufahamu wako, unaanza kutawaliwa na zile roho ambazo ziliwataki wale, zinakuja kwako kwa kuangalia tu. Chochote unachokifuatilia nyuma yake kina roho. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye ni bingwa sana wa kuangalia video za ngono, kuwa makini sana na hivi vitu, vitaharibu sana maisha yako, na majini mahaba hayawezi kutoka kwenye maisha yako, hayawezi kutoka kabisa kabisa. Lakini pia kama ni wanandoa, kuna wanandoa wengine huwa mnaangalia video za ngono ili muweze kufanya tendo la ndoa. Style, mnaangalia style kule. Hiyo ni mbaya sana. Ina maana wanafanya kama vile walivyoona kwenye video zile za ngono. Hii ni mbaya sana. Tambua zile roho zinahamia kwako, na pale wengi sana huwa mnadanganyana. Unaweza kujikuta unafanya tendo la ndoa na mke wako au na mume wako, lakini akili yote au ufahamu wote upo kule kwa yule mwanaume uliyemuona au kwa mwanamke uliyemuona. Pale mnakuwa mnadanganyana tu, hakuna kitu kinachoendelea. Na mwisho wa siku mnaanza kuona kuna vitu haviko sawa, kuna amani inaondoka, hamfurahii tena tendo la ndoa. Ni kwa sababu kuna mahali mlichukua hayo majini mahaba. Mlichukua sehemu gani? Kwa kuangalia video za ngono. Epuka sana hii, itakukosti sana kwenye maisha yako. Epuka sana kwenye simu yako. Watu wengi sana, wakaka, wadada, kwenye simu zao kuna video za ngono. Zinakusaidia nini hizo video za ngono? Eti unaangalia staili. Kama staili si utafute tu staili zako mwenyewe, sio mpaka uangalie kwenye video za ngono. Kwa hiyo ni kuombe tu ujiepushe sana, ujiepushe sana na kuangalia video za ngono. Zitasababisha madhara makubwa sana kwenye maisha yako, na haya majini mahaba hayawezi kukuachia isipokuwa siku utakapoacha kuangalia hizi video za ngono, na ndio haya mambo yatakuachia. Sababu nyingine tena ni kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye majini mahaba. Unaweza kawa kaka au mdada, kaka hauna hilo jini mahaba, lakini ukakutana na dada mwenye jini mahaba, ile roho, kitendo kile cha kukutana mnapofanya tendo la ndoa, yale majini mahaba yanatoka kwake yanahamia kwako. Kwa hiyo na wewe pia unakuwa mwathirika wa hilo eneo. Kwa hiyo kuna watu wengine mjui sababu majini mahaba yaliingia kwa sababu gani kwenye maisha yenu. Kwa hiyo sababu hii pia inaweza ikawa ni sababu ya majini mahaba. Huo inaweza kuwa ni mlango pia wa kuingia majini mahaba kwenye maisha yako. Kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye majini mahaba, ile roho, kile kitendo kinapofanyika, basi zile roho za majini mahaba nazo zinaingia kwenye maisha yako, zinaanza kukuataki na unaanza kuwa na dalili zile zile ambazo nilizitaja za majini mahaba. Lakini wengine ni chuki tu. Mtu anaweza akakuchukia tu, akakutumia jini mahaba akakufunga kabisa usiolewe kwenye maisha yako. Kwa sababu sababu ya kutupiwa, mtu tu anaamua tu yeye mwenyewe kufanya hivyo vitu kutokana na sababu yake yeye mwenyewe ndani yake. Yeye anajua anafanya hivi kwa sababu gani, kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo sababu ya kutupiwa, hiyo ni sababu pia watu wengi sana wamenaswa kwenye hilo eneo. Mlango mwingine ni huu hapa wa majini mahaba ya kutupiwa. Kuna watu wengine mmetupiwa majini mahaba, hamkuyapata kwenye video za ngono, hamkuyapata sehemu yote isipokuwa tu mlitupiwa hayo majini mahaba. Na mlitupiwa kwa sababu gani? Inawezekana kabisa kuna mkaka alikutongoza na wewe ukamkataa, na inawezekana kabisa alikufungulia biashara au alikupa fedha zake na wewe umekula, mwisho wa siku ukamwacha. Yule mtu anakasirika, anaenda kwa mganga, Mganga anakutumia jini mahaba ambalo linakufunga kwenye maisha yako, kama kwenye mahusiano linafunga kabisa, usiwe na mahusiano na mtu yoyote, au kila mahusiano utakayoingia wewe ni mtu wa kuachika, wewe ni mtu wa kulia. Kwa hizi ni sababu ambazo pia zinatokea kwa kutupiwa majini mahaba. Kwa hiyo kuna watu wengine wametupiwa majini mahaba, hawana sababu nyingine. Sababu nyingine ni sababu ya kurisi. Inawezekana mababu na mababu walifanya maagano na mapepo, wakasema kwamba ukoo, kwamba watoto wa kike au watoto wa kiume tunawapa nyinyi majini. Kwa yale majini yalipewa ruksa ya kuitawala ile familia. Na ndio maana kuna familia unakuta familia nzima hawaolewagi, kazi yao tu kuzaa tu nyumbani, hawaolewi. Na wengine wakisema waolewe tu, hizo ndoa hata miezi 6 hazifiki, zinavunjika ghafla tu. Kwa hiyo hiyo ni sababu pia ya kutupia, ya kulisi majini mahaba ya kulisi ambayo yanakaa kwenye familia. Kwa hiyo na haya pia yanatesa sana familia. Na ukitaka kugundua kwamba familia hiyo ina majini mahaba, angalia, utakuta kuanzia kina shangazi huko, kina baba mkubwa hawahoi, hawaishi na wake, hivyo hivyo hivyo, hawaolewi. Ukichunguza sana familia yako unaweza kujua kama familia hii ina jini mahaba au haina jini mahaba. Namna ya kutoka kwenye haya majini mahaba, unatakiwa utumie damu ya Yesu kujitenganisha na kila connection yoyote ya majini mahaba kwenye maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inaweza kukutenganisha na maagano ya kila namna iliyofanyika katika ulimwengu wa roho na ndoa zilizofanyika katika ulimwengu wa roho. Tumia damu ya Yesu kujitenganisha, na kama huna uwezo wa kujitenganisha wewe mwenyewe, tafuta mchungaji ambaye ana nguvu ya Mungu ndani yako ili aweze kukufungua kwenye ile eneo. Na ukishafunguliwa usiruhusu tena ile milango ambayo adui anatumia kuingia tena, majini mahaba yanatumia tena kuingia ndani yako. Funga kabisa ile milango. Utakapoendelea tena, hata kama utakuwa ulifanywa maombi, ile milango inafunguka tena, wale maadui wanaingia tena. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Kwa msaada wote wa kiroho, 0625280031 Apostle Eliya. Mungu akubariki sana.